Shava. Imekuwaje mpaka umeshikilia hizi mkononi?
Kitanikuta kitu hapa.
Shava! We Shava! Ah, hii inaonekana sio salama hii.
Hodi. Hodi. Bopa. Babe. Babe. Mpenzi. Mpenzi. Vipi mpenzi? Mbona umeshtuka hivi?
Ni njozi tu.
Njozi gani?
Yaani nilikuwa naota njozi mbaya sana. Vipi? Mbona umekuja bila taarifa?
Mpenzi, Lusajo kashajua kila kitu. Na mzimu wa babu yake kashamueleza kila kitu kuhusu mimi na wewe. Na isitoshe mimi nina mimba yako. Na hii mimba sitaki kabisa itoke. Mimi nakupenda Bopa. Mimi nataka nizae na wewe.
Tunafanyaje kuhusu hilo?
Mimi nakusikiliza wewe sasa hivi. Sina cha kufanya.
Sawa. Usijali. Nitalifanyia kazi. Ila kwa sasa ngoja kwanza nikupeleke nyumbani.
Wewe Itugu, kichwa kama chobwedo. Azam wamekushindwa, Yanga wamekushindwa, Simba wamekushindwa. Ila mimi ni mganga Kitochi. Mchana na kumulika, usiku na kumulika. Usizani ni mbwembwe. Nataka Hussein Daniel nimuone hapa sasa hivi. Hakuna muda wa kujifikiria.
Mganga Kitochi, umenifanya nini wewe? Hussein Daniel nina kazi naye. Na nikitoka hapa nina kazi na wewe pia.
Wewe una kazi na mimi? Kivipi wewe una kazi na mimi? Wewe ni chobwedo tu. Hichi kichwa ni cha chobwedo kimejaa maji. Hauwezi kuwa na kazi na mimi. Mimi ndo naitwa mganga Kitochi. Wamenishindwa wote hapa mtaani. Mimi ndo Mama Amina hapa. Mfalme wa umu tu, yani zile za hapa tu. Sawa. Sasa toka tuone. Wewe chobwedo, mimi Mama Amina. Utanishinda nini wewe? Tena wewe angalia makende yako kama yatakuwa yako salama hayo. Sawa. Toka, ondoka sasa tuone. Ondoka kichwa kama maji wewe.
Sio kwamba nashindwa kutoka. Wewe kwangu ni sisimizi tu. Nitakufanya kitu kibaya muda wote.
Ondoka tuone. Hata kwenye lada akapo. Ama kweli huyu chobwedo. Ndio maana kashindikana pote pote. Na kwangu kajikwamua kwa kifungo. Ila haina shida. Mimi nitamtafuta kwanza wa kike wa kiume huyo. Haina shida.
Nitamtafuta.
Malkia, hivi unajua kwamba mwanaume wako ni mwoga? Yaani kuniona tu, acha aanze kutetemeka.
Unamtaka?
Malkia, why nifanye hivyo wakati najua wewe yule ndio usingizi wako? Na nitakuamuru unipe adhabu yoyote ile endapo utaona dalili zote za kumpenda Shaka. Kwanza najua ndio furaha yako, so siwezi kufanya hivyo. Please trust me.
Ndio maana nakupenda. Tena nakukubali sana. Chunga usije ukaumiza moyo wangu. Fanya kazi niliyokuambia.
Usijali Malkia. Basi acha ngoja mimi niende, maana kazi yangu ndo kwanza inaanza. Ngoja niendelee kuikamilisha kazi yako.
Shaka, huyu ndo mpenzi wangu mimi. Nakupenda sana. Katika ulimwengu wote hakuna kama wewe. Nakupenda Shaka. I love you.
Shaka Zulu Mtuwa Kawai.
Ah, umu, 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 umu. Mama Amina, makofi matatu kwa DJ, makofi kwa DJ. Mbona nasikia harufu kama ya majini, harufu kama ya misukule, harufu ya vitu vya ajabu. Nyumba nzito hii inaonekana hii. Halafu huu bonge amekaa huu mkinya kinya wewe. Hebu wewe toka kwanza nje. Toka nje.
Mganga, naomba unisaidie. Yaani hakuna mtu yote ninayemtegemea zaidi yako wewe. Hili jambo limeshakuwa kubwa mganga. Nateseka. Naomba uniokoe.
Wewe kwa nini umeweza kukaa kwenye nyumba nzito kama hii? Nani kakuruhusu ukae kwenye nyumba nzito kama hii? Umeona nyumba ilivyo nzito hiyo? Umeiona ilivyo nzito? Najua huwezi kuelewa.
Naelewa mganga, na ndio maana nimeamua kuita mpaka hapa. Naogopa hata kutembea sasa hivi mganga. Naogopa nitatokea. Naomba unisaidie.
Yaani nimekupa elizi afu unasema nikusaidie au uvae kinga. Kwani wewe urembo? Wewe muuza shanga na kuuliza. Hii utasema muuza kacha. Hebu leta elizi yangu, leta elizi yangu. Wewe mbona unajificha? Hebu hii vita bado mbichi ni ngumu. Hebu mtafute na mwenzako mje kilingeni. Mtafute mwenzako, kusanya nini mje kilingeni tu. Hii vita paka kilingeni.
Mganga. Mganga. Hapo ndo Chobwedo kaja nini? Mganga. Sasa naogopa ilizi. Mganga. Lakini sema unaipigi shoti. Mganga ipigi shoti. Mganga. We, ina maana ile mganga amempiga. Mganga. Mganga Kitochi. Alikuwa anapenda kutaja jina la Chobwedo. Yamemkuta mganga.
Kitochi. Bado hujasema na utasema. Yaani mpaka useme. Eti Kitochi. Shaka Zulu, nilikwambia kila hatua utakayopiga nipo nyuma yako. Vita ndio kwanza inaanza. Tukutane uwanjani.
Tazama jinsi ulivyo na mashavu mazuri, pia una macho mazuri. Ikitokea nimekupata na kufanya wa maisha.
Vibaya, ninapotea mawazo, siwezi kupona kwa ajili yako.
Nana, nafahamu kila kitu kinachoendelea. Najua kuwa sio kwa mapenzi yako, ila nimekuja kwako, naomba unisaidie. Nina shida.
Etubu, unataka nikusaidie nini? Wakati nyinyi majini hakuna mnachoshindwa chini ya jua. Nini unataka?
Hapana Nana, binadamu mmepewa uwezo mkubwa sana na Mungu kuliko sisi majini. Ni vile tu hamwezi kutumia uwezo wenu. Kwa ninachokuomba, naomba unisaidie. Hapa nilipo nina shida, naumia.
Sawa. Unataka nikusaidie nini? Nipo tayari kukusaidia. Etubu, Etubu, Etubu.
Nalia kwa moyo wako, nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu.
Mwanangu inakuaje?
Shwari kama kaa.
Kama kawa.
Niambie mwanangu.
Mwanangu, katika pita pita zangu si unanifahamu ni vitu fulani hivi. Kuna mwanamke mmoja waga namsalandia hapo kati mwanangu anaitwa Nana. Namfukuzia kinoma mwanangu, mara kwanza alinifuata akanichomolea. Japokuwa sikujua alinichomolea katika mazingira gani, ila ndo alichomoa hivi. Nikasema mara ya pili nisiende hivi hivi. Acha niende kwa mganga. Kufika kwa mganga kanigea kijiti. Ukikutana na yule mtoto, tafuna kwa kijiti achomoki. Kweli bwana, nilivyokutana naye mtoto huyo hapa, akachukua zangu kijiti kata tafuna. Mtoto kwenye line kajaa kwenye line ile, naendelea kutupia swaga 1 2 3 kusudi ndio tena. Huwezi amini mwanangu. Huu mtaa kumbe una majini.
Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe habari za majini unazo?
Hizo habari ninazo, si wengine tumepewa upeo na Mwenyezi Mungu. Sema ndio hivyo, hata vitabu vya dini vinasema jitetee na Mungu atakutetea. Hivyo nikaona isiwe kesi. Kaanza kwa mganga hapo unavyoona na mandumba kibao, siogopi jini wala nani. Ndio sema mwanangu, kuna kitu unanificha.
Kitu gani hicho? Wewe sikiliza. Umekuja kunichunguza mimi au umekuja kuleta huo umbea wako?
Lakini wewe ni ndugu yangu, tusifichane.
Kama una chochote cha kuongea na mimi, naomba uchanganye hizo kongoro zako haraka. Ondoka!
Shaka.
Tuelewane si?
Wengine vipi? Kabla maboya maboya. Umbea tu ndo mwaje hapa mtaani.
Hussein Daniel. Hussein Daniel. Hussein Daniel. Hussein Daniel. Hussein Daniel. Nyoko. Nyanya. Kaa kimya. Kichwa kama chobwedo. Na hata nikisema kichwa kama chobwedo, nimekupa sifa. We ni kichwa kama cha nyenyele. Umelegea legea. Yaani wewe ulichokosea, kwa nini unipe nguvu zako zote? Kwa nini mpaka unashindwa kujisaidia? Si ungekufa wewe?
Kitochi, nilikuamini ndio maana nilikupa nguvu zangu zote. Kwa hiyo nitasikitika sana kama kuna siku ukinisaliti. Wewe ni mganga bora, alafu wewe ni mganga mwaminifu. Basi endelea na uaminifu wako. Sasa nataka nikupe kazi. Nahitaji umwazibu Etugu, tena umwazibu kisawasawa.
Yule nisha mshenyenta. Yaani yule manake anaitwa sasa hivi mshenyentwa. Nimempiga kimoja chali. Kama ushasikia kimoja chali ndo nimechompiga yeye. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kupiga viwili kwa sababu kimoja chali kimemtosha. Sijajua kwa sasa hivi yuko wapi. Ila nakuahidi mimi nitapambana naye mpaka nimpoteze katika uso wa dunia hii. Aache kukusumbua wewe. Mama Amina hapo. Kapumzike huko ni minazi huko kale madafu. Toka.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida. Amenipenda Shaka Zulu. Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida.